Of course studioni siku ya leo Afya Monday tuko naye Dr. Mathias Odera Kech ambaye ni obstetrician na pia ni gynecologist, na siku ya leo tunazungumzia she gave birth baada ya kujifungua, then she started leaking. We are talking about fistula na daktari tayari yupo studioni. Iwapo kuna swali yote, anza kutuma pale kwa 24047, utuambie, na umesema pia vile vile tutakuwa na nafasi ya kupiga simu. We'll talk about this tukipiga hii conversation.
Kupitia 0793 047047 ama 0783 047047. Daktari, karibu sana ndani ya studio zetu za Radio 47, hapa ndipo.
Asante sana.
Tumefurahi kwa ujio wako. How is your Monday going so far?
So far so good. I was teaching in the morning.
Okay.
I've just finished. Yes.
Kwa hivyo unafundisha na bado unatibu.
Unatibu pia vile vile.
Okay. Sawa sawa. Sasa leo tunazungumzia hii kitu inaitwa fistula. Na pengine kuna mtu ambaye watu anaisikia ama maybe kuna mtu ambaye ameathirika nayo na hajui kwamba ndo ameathirika na fistula. So kwa kifupi na maybe in the simplest language possible, fistula ni nini?
Fistula ni shimo ambayo inakuwa kati ya njia ya uzazi na njia ya mkojo. Inaweza tokana na kwa sababu ya shida ya wakati mtu anaenda kupata mtoto, hizo sehemu zinafinywa na kichwa cha mtoto na inafanya hiyo shimo idevelop kwa huyo mwanamke.
Kwa hiyo shimo inakuwa ndani ama inatoka kwa nje?
Sio ati inatoka kwa nje, kuna vile shimo ina njia ya uzazi na njia ya mkojo, kuna nyama hapo. Lakini wakati mke anaenda kupata mtoto kujifungua, kichwa cha mtoto ikifinya hiyo nyama, hiyo nyama inaoza. Alafu it's internal.
Kwa hivyo it is internal.
Yes.
Okay.
Sasa inafanya mkojo hata saa zingine haja kubwa itoke kwa njia ya uzazi.
Okay. Sasa nasikia umeeleza kwa kifupi. Kuna sababu zingine pengine ambazo zinaweza zikachangia mwanamke kupata fistula, na ni lazima mwanamke awe ameenda kujifungua ama hii hali inaweza kupatikana even before mtu aende kujifungua?
Kuna njia zingine ambazo zinaweza leta hii shida, kama mtu akiwa na kansa ya cervix, mtu akitibiwa kansa ya cervix na radiotherapy, lakini mara nyingi ili shida tunaona kwa wanawake ambao wanaenda kujifungua.
Okay.
Yeah.
Na ni kwa nini inakuwa hivyo?
Kwa sababu wakati wako na ile uchungu ya kuzaa, mtu anakaa kwa muda mrefu,
No, prolonged labor.
Prolonged labor.
prolonged labor, yes, kwa muda mrefu, na hata akifika huko apati usaidizi kwa njia ya haraka. Kwa hivyo hiyo inaweza fanya mtu apate hiyo shida ya fistula.
Sasa maybe kuna mtu ambaye anasikiza na yeye anasema hii prolonged labor. Labor normal.
Yes.
How long is that supposed to take? Alafu sasa ni kipindi gani nyinyi kama gynecologist unasema kwamba this is prolonged labor na hii maybe it's an emergency case?
Yes, mara nyingi tunasema kila mwanamke ni vizuri aende hospitali kujifungua, sio ati mtu ana leba akiwa nyumbani, kwa sababu akifika hospitali tunaweza kujua amekuwa kwa hiyo leba kwa muda fulani, na mtu akiwa kwa leba na zaidi ya kama siku 2 au siku 3, hiyo tunasema ni prolonged labor.
Muda gani?
Mara nyingi tunasema ni vizuri mtu ajifungue kabla ya 24 hours. Yeah.
Okay.
Na daktari, ni mwanamke yupi ambaye anajifungua kwa at a higher risk, especially ukilinganisha yule ambaye anajifungua nyumbani na yule ameenda kujifungua hospitalini?
Mara nyingi ni wale wanawake ambao hawana pesa ya kutosha, ama pengine mtu ako mbali, hospitali iko mbali, na watoto pia, wale ambao wanapata mimba wakiwa bado ni wadogo.
Ni wachanga.
Yeah. Yeah.
Okay.
Okay. Sasa pengine tukiangalia ni changamoto gani hizi ambazo wanawake huwa wanapatana nazo wakati wanaenda kujifungua, alafu sasa ukishatuambia hivyo uje tena utuambie hii fistula Utajuaje kwamba someone is being diagnosed with fistula? So what are some of the problems ambazo huwa mnashuhudia during ile labor na childbirth, ndo sasa tuseme kwamba sasa this will definitely lead to fistula?
Asante sana. Kwa wale ambao wamekaa kwa muda mrefu kwa wakati wako na labor, huwa tukiona kama mtu amekaa sana, tunamwambia ni afadhali afanyiwe operation,
Operation.
CS, aha.
cesarean section. Lakini kuna wengine ambao pia wanakuja, lakini pengine wanaenda kwa hospitali, lakini pengine hospitali pia haina hizo vitu vya kufanya upasuaji. So unapata kwamba mtu ameenda hospitali, lakini sio hospitali ambayo iko na madaktari ambao wako na ujuzi ya kufanya hiyo operation.
Wako qualified hivyo. Okay.
Sasa baada ya kujifungua, baada ya siku kama 2 10 hivi, mtu anapata kama mkojo inatoka tu peke yake.
Okay.
Lakini vizuri mtu atofautishe kati ya mkojo ambayo inatoka tu peke yake na ile ambayo inatoka wakati mtu akikohoa. Yeah. Hii ya fistula inatoka tu peke yake.
Peke yake.
Peke yake.
Yeah. Na saa zingine wanawake wengine wanaweza kupata kwamba wanajikuna kwa njia
Ya
Ya
ya siri ya
uzazi.
uzazi kule.
uzazi, na wakikaa sana pia una kama damu ya kila mwezi pia imeisha, hawaoni hiyo damu. Na wengine wanapata kwamba hata kupata mtoto mwingine hawapati. Na mara nyingi unaona kwamba huyu mwanamke ambaye ako na hiyo shida ya fistula, utapata kama hata huyu mtoto pia ameaga dunia. Kwa hivyo anabaki na fistula na mtoto pia ameaga.
Na mtoto ameaga. Sasa umesema kwamba within 2 to 10 days. Kwa hivyo it is not immediate kwamba nyinyi maybe mmemaliza mama amepata mtoto alafu immediately you guys can tell kwamba haha, huyu atapata fistula. Lazima tusubiri hizi siku 2 tu siku 10, ama automatically immediately wewe kama gynecologist ukiangalia hivi unaweza kujua kwamba hapa kuna tatizo?
Ndio, mimi kama gynecologist, hata kama wala, yes, kama gynecologist unaweza jua mtu akijifungua huyu anaweza pata fistula, na kuna vile tunafanya ili izuie hiyo fistula before, unaweza tell.
So before, within the process of labor.
Yes.
Okay.
Baada ya kujifungua mtu anaweza sema huyu kwa sababu ya kitu fulani huyu anaweza pata fistula, kwa hivyo ni vizuri tumfanyie kitu fulani ndio asipate.
Sasa ni kitu gani hicho mtafanya?
Kuna mpira tunamwekea kwa njia ya uzazi ndio hizo sehemu ziheal.
Okay.
Na mapema. Okay, signs and symptoms kwamba maybe tuseme ni mtu ambaye yeye maybe alijifungulia nyumbani ama alienda kwa hizo kliniki ambazo they are not that professional, ama hata maybe it's professional lakini hawana vifaa ambavyo viko modernized.
Ndio. Professional. Ndio.
Ni mtu atajuaje kwamba I'm at home but ni kama nimepata fistula?
Ndio. Immediately after delivery. Zile signs.
Yes. Ile kitu ambacho wanazipata ni mkojo. Wanapata kwa First sign, mkojo inatoka tu peke yake.
So ile ndo first sign.
Yeah. Na kwa sababu ya mkojo kutoka peke yake, wengine wanaweza anza kujikuna kwa njia ya uzazi na uchungu wanaweza kusikia. Yes. Ya kujikuna, lakini mara nyingi sign ya kwanza ni hiyo mkojo kutoka tu peke yake. Yeah.
And how frequent is it?
Fistula.
Hiyo frequency ya maybe to pass urine bila mtu kujizuia.
Especially your urine.
Hiyo inatoka tu throughout. Kila wakati, kwa sababu hakuna break. Kila wakati mtu ako wet, lazima atumie kama pads ama nini, diaper. Inatoka tu peke yake.
Okay.
Wow. Na umesema mpaka pia kuna kipindi kingine inaweza ikaja mpaka haja kubwa pia ina release.
Yes, saa zingine kuna wale ambao wanapata hii njia ya mbele, njia ya mbele wanapata mkojo inatoka, lakini kuna wengine pia unaona kama hata haja kubwa choo inatoka kwa njia ya uzazi. Kwa hivyo unapata njia ya uzazi inatoa mkojo, inatoa hiyo choo kubwa inatoka kwa sehemu moja.
Okay.
Na wanakuwa na harufu mbaya sana.
Sasa kwenye mahusiano, pengine ni mama ambaye yeye ako na mwanamume wake, how does fistula affect the day to day relations between maybe yule mama ama hata kazi kwake, ama does it ni kitu ambacho mtu anaweza ukaignore useme, "Ah, it's okay, mimi nitaendelea tu hivyo," ama it is literally you cannot ignore it?
And then we discuss openly.
Lakini wanawake wengi wao wanatoroka kwa sababu mama ndio huyo, mkojo anatoka wakati wote, ananuka na hizo vitu zote unapata wanaume wengi wanatoroka. Kwa hivyo wanawacha mama
Peke yake.
peke yake. Na saa zingine unaweza pata kama ni mama ambaye alikuwa anafanya biashara, hata biashara ni shida kwa sababu hakuna watu wengi hawataki uhusiano na yeye. Kwa hivyo anakuwa stigmatized.
Oh, yes.
Okay. So after maybe finding out that someone has a fistula, what is the next step of action kwa mwanamke ambaye amejua kwamba ndio nilijifungua na sasa hivi hali si hali hapa?
Kitu cha kwanza ni vizuri mtu azuie asipate fistula.
Okay.
Na kuzuia ni vizuri mtu ajifungue hospitalini.
Okay.
Ya pili, mtu akijipata kuna na fistula. Fistula ni shida ambayo iko na matibabu. Kuna njia ya mtu anaweza, kuna vile mtu anaweza pasuliwa na turekebishe hiyo shimo na mtu aendelee na mtu na maisha yake. Kwa hivyo kuna njia ya usaidizi mtu anaweza pata yule mtu ambaye ako na fistula, na mara nyingi ni kwa njia ya upasuaji. Na hapa Kenya kuna watu wengi kama Safaricom ambao wanasaidia mtu anapata hiyo upasuaji bure bila kulipa pesa. Kwa hivyo sio vizuri mtu akae tu nyumbani akiwa na fistula na anaweza saidika kwa njia ya upasuaji, na mara nyingi ni bure.
Okay. Nafikiri tuchukue maswali mawili matatu alafu turudi. We resume the conversation. Anasema I'm 27 years. August I went into labor for 72 hours. Lakini because labor ilikuwa 72 hours, mtoto akapass. Niliambiwa I can't get pregnant until after 2 years. What will happen if I don't wait? Because that was my first pregnancy and I want to be a mom.
Well, for that one, we don't know the diagnosis. Yeah. So we don't know the diagnosis why the baby died and any complication she got, we don't know. So we can't comment. Lakini ideally ni vizuri mtu akijifungua kama mtoto ako angoje baada ya miaka 2. Lakini kama ana mtoto hata kama mwaka moja ni sawa.
Okay. All right.
Lakini sijui diagnosis ile ambayo alikuwa nayo baada ya kupata huyu mtoto ama huyu mtoto mwenyewe.
Okay. So inakuwa ni ngumu. Okay.
Kuna mwingine hapa anasema Radio 47 ni Juma kutoka Tuluet, anasema niko na mke akishika mimba huwa inatoka kila mara.
Hiyo anaweza saidika akiona daktari wa wanawake, kwa sababu inategemea mimba inaharibika ikiwa na miezi mingapi. Yeah, na zote tunajua kuna vile tunawasaidia. Kwa hivyo huyo aende tu kwa daktari wote wa wanawake, atamsaidia.
Okay.
Okay.
Ni kunakuwa na misconceptions gani pengine daktari kuhusiana na maswala ya fistula? Ni kitu gani, what type of misinformation inakuaga huku nje, ama ni kitu gani ambacho maybe inakuaga mtu atasema maybe mambo kama huyu alirogwa ama vitu kama hivyo? What are some of the common misconceptions around fistula?
Ya mara nyingi watu wanasema wamerogwa. Lakini sio kurogwa, ni kitu ambayo inasababishwa na hiyo shida ya kuzaa. Sio kurogwa. Na ile misconception nyingine ni watu wengi wanafikiria ukishapata fistula ni hivyo. Lakini kuna vile wanaweza saidiwa na surgery, upasuaji, ili waendelee tu na maisha yao. Na wengine pia wanapata mimba na wanazaa, wanapata watoto.
Okay.
Kwa hivyo sio lazima mtu akiwa na fistula hiyo ndio ndio maisha. Yes.
So vile nakuelewa ni kwamba fistula is treatable.
Treatable.
Inatreatiwa vipi?
Treatment ya fistula ni upasuaji. Ni upasuaji. Na kuna madaktari wengi hapa Nairobi, hata Eldoret, ambao wanafanya upasuaji wa fistula.
Kwa hivyo mtu anapasuliwa kana kwamba unaenda tena kupata mtoto mwingine, ama ile process inaendaje?
Inategemea hiyo fistula iko wapi, kwa sababu wengine wanafanya tu surgery kutoka kwa njia ya uzazi bila kupasua tumbo. Lakini kuna wengine pia lazima mtu apasue tumbo ndio afikie pale fistula iko na tengeneze.
Na daktari, ikishafanyiwa, does it go completely ama sometimes inarika?
Ikifanyiwa upasuaji na ipone, hiyo ni complete. Na ukifuata vile daktari atakuambia, wakati mtu atakuwa anapata mtoto mwingine, hawezi recur.
Okay.
Yeah. Ikitreatiwa ni hivyo, lakini ni vizuri baada ya kufanyiwa hiyo upasuaji, ni vizuri mtu afuate vile daktari wake atamwelezea akipata mimba ingine.
Okay.
Kwa hivyo if you don't follow those instructions, chances of unaweza tena bado ukajipata pale pale.
Ingine, yes.
Ukipata tena hitaji. Do we have support groups for these women? Do they undergo some type of counseling, ama tu unaambiwa wewe njoo, enda hospitali, uende ukapasuliwe, ushonwe, hiyo maneno iishi?
No, kuna support au wanawake wanapata. Ya kwanza huwa wana hiyo upasuaji ni bure. Na kuna teams wa counseling, counseling kabla ya surgery, counseling baada ya kufanyiwa hiyo surgery, na vile unaweza ishi na baada ya kufanyiwa upasuaji wa fistula. Kwa hivyo kuna support groups za wale wako na shida, wamepata hiyo shida ya fistula.
Okay. Is fistula categorized? Maybe kwa mtu ambaye hajui, ni kitu ambacho maybe kinatokanaga na STDs, STIs, for someone who yeye anafikiria kwamba that is also a related cause. Is it true ama that is completely off?
It's true to an extent. Wengine wanapata fistula baada ya kubakwa.
Okay.
Kwa sana sana kama ni msichana mdogo na amebakwa, anaweza pata fistula. What was the next question?
No, that was the question.
Yes.
That was the
Yeah.
Yeah.
question.
Kuna ile watu wanapata baada ya kubakwa, na kuna wengine pia ambao wanapata fistula wakiwa na cancer ya cervix, ya cervix.
Yeah, cervix. Yeah.
Na kuna wengine pia wanapata fistula wakati wametibiwa cancer. Inaweza kuwa cancer ya cervix, cancer ya colon, hiyo pia inaweza sababisha fistula.
Fistula.
Okay.
Na wengine wanapata fistula wakati wanafanyiwa upasuaji. Upasuaji ama ya cesarean section, hiyo pia inaweza leta fistula. Upasuaji ya organ yoyote ambayo iko kwa pelvis, kama kutolewa nyungu ya mtoto, inaweza leta fistula. Kwa hivyo upasuaji, malignancy, hizo zote zinaweza leta fistula.
Okay. Aya, so is fistula the end of everything? Mtu ukipata fistula kama mwanamke, maybe unajikatia tamaa, unasema sasa ndo hivyo.
I'm done.
Alafu does it have a particular age group ambao wanapatikana ama it doesn't matter?
Fistula sio end.
Okay.
Kwa sababu inaweza tibiwa. Sio vizuri mtu akae tu nyumbani ati amefika mwisho, kwa sababu hiyo shida ni shida tu, lakini inaweza tibiwa.
Age group, age set, Does it have a specific age ama ni mtu yote anaweza kupatikana?
Age group. Yes. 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 Age group. Wanawake wengi ambao wanapata fistula ni wasichana wadogo.
Okay.
Ambao wako kwa ndoa ama wamebakwa, wasichana wadogo.
So tukisema wadogo ni kama 20.
Teenage.
Okay.
Yes, teenage, 13 to 18.
Okay. Au ndo they are most susceptible to getting fistula.
Yeah, fistula.
Okay.
Na Pia wale ambao wako mbali na hospitali, pengine mtu anatembea kama ama hospitali ni kama kilomita kadhaa kutoka nyumbani, na tena wale ambao mapato yao ni ya chini Yes, hao ndio wanawake wengi ambao wanapata fistula.
Kidogo. Okay.
Lakini ni aibu sana kwa wakati huu wa 2026 ati mwanamke yeyote anaweza pata fistula in the country, kwa sababu tunajua vile wanaipata, tunajua vile tunaweza kuzuia na tunajua vile tunaweza kuitibu. Kwa hivyo tukiona mtu ako na fistula, hiyo ni failed health system. Yeah.
Okay. Aya, James wa Mount Elgon anasema mimi I think mke wangu mimba hiyo inatoka, hiyo ulisoma
It's related na ile ingine alikuwa amejibu.
na ile nyingine. Oh, anasema inatoka after miezi 2. Shida iko wapi? 2 months.
Lazima afanyie uchunguzi.
Okay.
Okay.
Haya, Pendo kutoka Siaya anasema kuna white discharge alafu some months huwa sionagi periods. Ati does it mean uko nayo?
Huyo sione kama ako nayo, lakini ako na shida ya njia ya uzazi. Ni vizuri aone daktari wa wanawake.
Okay.
Okay. Inasema kwamba nilijifungua 16 months ago na ile episiotomy cut ilipona, but nikichuchumaa kidogo tu nahisi uchungu, mostly time kuna baridi. What could be the problem?
Ama what can I do?
Ni vizuri aone daktari wa wanawake. Pengine kuna kanafu ambayo imekuwa strangled kwa hiyo episiotomy, lakini akiona daktari wake wa wanawake anaweza kujua zaidi ni nini inaendelea.
Na kwa hivyo that's not normal. Si watu wanaambiwa tu ati hiyo lazima sijui kidonda ya operation inauma, sijui nini.
No, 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 no. Sio vizuri mtu apate uchungu baada ya kufanyiwa episiotomy.
Upasuaji.
Yes.
Okay.
Ukifanyiwa episiotomy ni vizuri ipone na ipone kabisa.
Okay.
Mwingine anasema Mkamili, tangu nijifungue mwezi 2 usaha inatoka, shida ni nini?
Huyu anaweza kuwa na infection.
Okay.
Na ni vizuri aende kwa daktari wake, aangalie, ahakikishe ni infection ama ni nini, ndio atibiwe.
Kwa hivyo it's not normal.
It's not normal.
Okay. Mtu kuwa na matatizo kama yale. Victor anasema mke wangu aliweka shindano ya miaka 5 akatoa na hajashika mimba mpaka sahi. Naweza fanya nini?
Ni kawaida kwa mtu kukaa kwa muda mrefu baada ya kuwekewa hiyo shindano, lakini kama ako na wasiwasi ni vizuri aende kwa daktari afanyiwe ile kitu tunaita investigation, aone ni nini inaendelea.
Okay.
Lakini ni kitu ambacho huwa saa zingine Yeah.
It happens. Okay. Haya, so maybe parting shot yako ni gani kwa mwanamke ambaye yuko kule nje and she's suffering from fistula na maybe amejua kwamba kuna fistula, unaweza kumwambiaje kwa sasa kama unazungumza naye?
Yule ambaye ako na fistula ni vizuri ajue ya kwamba kuna vile hiyo shida yake inaweza tibiwa. Kwa hivyo ni vizuri aende hospitali, na mara nyingi kuna organizations mingi ambayo inasimamia gharama ya hiyo repair.
Okay.
Kwa hivyo hata kama mtu hana pesa, asikae tu nyumbani na fistula, aende hospitali atasaidiwa, na mara nyingi anaweza saidiwa bila malipo yoyote. Kwa hivyo asikae tu nyumbani.
Okay. Haya, kwa hivyo umesema kutibiwa ni bure in some of the
Facilities.
Yes, yeah.
facilities.
Kuna organizations.
Haya, na wale ambao maybe sita access hiyo huduma ya bure. Is it very costly?
Yeah, ukifikiria, sorry, ukiwa na pesa, lakini mara nyingi watu wale ambao wanapata hii shida sio Mapato yao ni ya chini.
Hawana hela. Ni ya chini.
Lakini sijui private surgery ya fistula inaweza gharimu pesa ngapi.
Okay.
Lakini mara nyingi tunajua kwa sababu wale ambao wanapata hii shida ni wale ambao mapato yao ni ya chini. Kuna vile wanaweza saidiwa, lakini kama unaweza pata ya bure, ni haja gani utumie hela yako?
Kwa hivyo akitaka maybe kuzidisha ama kuendelea kuongea na wewe, unapatikana wapi?
Mara nyingi wanapatikana Upper Hill. Ni kuna clinic kwa jumba la Fifth Avenue Office Suites.
Yes, second floor.
Okay. Na maybe parting shot kwa wanawake ambao, ama wanawake na hata wanaume, mtu ambaye maybe anaona mke ameathirika na fistula alafu anakimbia, wewe unamwambiaje?
Sio vizuri mtu apate fistula. Kwa hivyo mara nyingi tunasema ni vizuri mtu aende kujifungua hospitalini.
So unasema it is preventable.
90% preventable.
Yes. Okay.
Yes, waende hospitali kujifungua. Lakini kama tayari mtu ako na ugonjwa wa fistula, hiyo sio mwisho wa dunia. Ni vizuri mtu aende hospitali atengenezwe na arudi kwa maisha yake
ya kawaida.
Ni kawaida.
Ya kawaida.
Alright, thank you so much for coming. Tumeshukuru kwa ujio wako, tumeshukuru kwa muda wako. Muda ndo huu umetupa kisogo. Our time is up, but this has been a very insightful conversation na tunakushukuru sana kwa muda wako.
Thank you.
All right.
Asante.
Thank you so much.
Thank you.
Okay, and that's it.